Nikuulize, mtu akimaliza 3 months kwa nyumba ya Mwarabu, kuna possibility urudishwe ofisi utafutiwe kazi ingine? This is a nice question, by the way. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do book tickets. In case you have been told to book your own ticket, reach out to me. Niambie Lucky Mum, niangalie the cheapest flight back home. I help you book one. And remember, that is the only service I do for free as a way of giving back to my fans. So huyu anasema mtu akimaliza 3 months kwa nyumba ya Mwarabu kuna possibility urudishwe ofisi utafutiwe kazi ingine. Yes, there is a possibility. But they hata not even 3 months, hata ukae 1 week na amjelewana na boss wako amue like anakurudisha kwa ofisi utafutiwe nyumba kwingine, it is possible. Usiweke mamiezi ukiendelea kuhangaika. Sijui kama tunapatana hapo. Useme wacha nimalize probation kwanza, agent amesema nimalize probation. Ukimaliza probation, mtu unafaidisha ni agent because yeye ametimiza ahadi ya kusema kuwa mimi nimekupatia mfanyikazi, mkikaa naye 3 months from there mimi siko. Okay? So yeye ndio unaundia sifa. Lakini hata kama ni wiki moja na unaona mwezi elewana, ni urudishwe. But it will depend na tajiri wako because yeye ndiye ako na power over you. Anakucontrol. So ni yeye ataamua either kurudisha ofisi apewe msichana mwingine ama kupeleka ofisi utafutiwe kwingine na yeye arudishiwe pesa yake. It will depend, ama kurudishe nyumbani. So the power is in the hands of your boss. Ni sawa. Unaweza rudisha hata na siku moja. So mtu asiseme wacha nimalize probation. Probation mtu anafaidika nayo ni agent na sio wewe. Juu akijaribu kurudisha after probation ataambiwa tulikuambia msichana akikuwa mbaya in less than 3 months umrudishe na hukumrudisha, then it means ni sasa unarushiwa gharama ya kulipa gharama. Okay? So hata 1 week, hata 1 day, hata 1 hour unarudi tu. But ina depend na boss, atasema uende kwenyu ama urudi kwa ofisi apewe msichana mwingine. Thank you.